Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri wafike kwenye maeneo yao ambayo kuna ujenzi wa ofisi zao unaoendelea, wafanye tathmini kuhusu uwezo wa makandarasi wanaojenga majengo ya wizara na iwapo watabaini uwezo wao ni mdogo wawabadilishe mara moja. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo akiwa eneo la Ihumwa mkoani Dodoma palipotengwa maalum kwa ajili ya kujenga ofisi za wizara, akiwa na mawaziri 15 na manaibu mawaziri wao. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Alhamisi ya juma hili Waziri Mkuu Majaliwa alitembelea eneo la Ihumwa ili kuangalia maendeleo ya ujenzi wa majengo ya wizara, lakini alichokikuta kikaonekana kumkwaza. Hatua hiyo ikamfanya watake mawaziri wote kukutana nao leo katika jengo la hazina kabla ya baadaye kubadilisha na kwenda nao Ihumwa, ambapo wachache wakatoa maelezo ya utekelezaji wa majukumu yao kiwizara.
Sisi wizara yetu imetoa matransformer 9 bila kugharamia serikali kwa maana ya wizara, ili kusudi tulete umeme kwenye maeneo ya ujenzi na shughuli zifanyike usiku na mchana. Kwa tunachoomba wizara kulipia ni ile service line ambayo ni 921,000. Kwa mpaka sasa tumeshapokea maombi ya wizara 4.
Wale wagongaji wa kokoto wale, zile kwari tumeshalipia kule,
Yes. Kokoto ni tatizo.
Wizara ya Madini.
wameenda Christmas, Wizara ya Madini wameshalipia, lakini wamefunga eti wako Christmas.
Eh.
Imebaki Nyanza Roadways peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo wale kware zile management zile zirudi kazini.
Yes.
Sawa.
Wale wanaopasua kokoto wale wengine wamesha deposit pesa, lakini wao wamekwenda kupumzika.
Kokoto.
Ukawadia wasa wa Waziri Mkuu kutoa maagizo yake, ambapo alionekana bado furahishwi na kinachoendelea na kutaka wale wanaonekana kushindwa kuhimili waondolewe na watafute wakandarasi wengine.
Na watu wa Mzinga mko hapa wananisikia. Jana tumepita site, ni site moja tulikuta wako si wanne watano. Kwa nazungumza hili, napokwenda site nyingine wanakimbiza walioko hapa kwenda kule kwenda kuchukua nafasi. Sasa hii sio dalili mzuri na haikufurahisha. Kwa mawaziri wote wanaohusika na ujenzi wa Mzinga, tunahitaji kukaa na Mzinga baada ya mzunguko kwenda kujiridhisha hali iliyoko kwenye site yako, mkae na Mzinga awathibitishie. Hawezi site hizo mchukue, kabidhi yeyote, mkandarasi yoyote aje afanye kazi. Sio lazima hao walioko hapa. Nataka kazi hiyo iende kwa haraka.
Waziri Mkuu Majaliwa amewataka wakandarasi wote walioendelea na shughuli za ujenzi kwenye eneo hilo kuhakikisha wanaongeza idadi ya vibarua ili kazi ya ujenzi iongezeke kwa kasi yake, kipindi hiki ambacho wapo nje ya makubaliano ya kukamilisha mradi huo wa ujenzi wa majengo ya wizara ambao ulipaswa umekamilika Disemba 31 ya mwaka huu.